Kijana wangu Hans amenitafuta karibia wiki mbili tatu zilizopita kunifahamisha kwamba anataka kuwa Muislamu, amevutiwa na Uislamu, na mimi nimemwambia kwamba nataraji tarehe 19 ambapo ni leo nitapita njia hii ya Namanga kutoka Dar es Salaam kupitia Arusha naelekea Nairobi, na hatimaye nimemtafuta na tumekutana na tumebadilishana mawazo na ameonyesha kwamba yuko serious, anataka kuwa Muislamu, na ameeleza kazi yake na nimempa nasaha kuhusu kazi yake na amenielewa, nimuelewa. Lakini pia ameniambia hali yangu hii kwamba mimi nafuga rasta, nafaa kuwa Muislamu kwenye hali hiyo. Nikamwambia ndio, yafaa kuwa Muislamu. Kwanza Uislamu ndio kitu cha kwanza, haya mengine yatafuata baadaye. Nitumie fursa hii kumsilimisha kwa sababu katika dini yetu tumeambiwa haya majambo yanatakiwa yaharakishwe. Kwa hiyo kijana wangu Hans, nadhani bila shaka sasa uko tayari. Nyanyua kidole hichi. Ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja,
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, hajazaa, hajazaliwa na hana mfano.
hajazaa, hajazaliwa na hana mfano. Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa
Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu,
ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
bali ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Zoezi limeisha. Takbir. Allahu Akbar.
Allahu Asante sana.
Hongera. Hongera sana, hongera sana. Nimefurahi sana kwa maneno haya na uishi hii shahada, ushuhuda huu kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Asante, nafurahi pia.
Dini zingine zinasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Dini yetu inasema hapana, Mungu ni mmoja, hana mfano, hajazaa, hajazaliwa. Na umekiri kwa moyo pia kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho, na umekiri kwa moyo kwamba Isa, sisi tunamuita Isa kwenye Uislamu, wenzetu tunamuita Yesu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu. Naomba uyaishi hayo, na kuanzia sasa wewe ni Muislamu kamili. Hali yako hii isikusumbue. Uislamu utaujua kidogo kidogo, na kadri utakavyojua na Mwenyezi Mungu atakuwa anakupa hidayah insha Allah. Jina lako ni Hans. Inapendeza ukawa na jina pia ya Kiislamu, kwa sababu dunia sasa majina yanawakilisha dini. Yanawakilisha dini. Ukisema popote naitwa Hans, naitwa Frank, watu wanajua wewe ni Mkristo. Ukisema naitwa Hassan, naitwa Khalid, naitwa Khamis, watu wanajua wewe Muislamu. Sasa katika majina ya Kiislamu, jina gani ambalo kwa kusikia sikia kwako unalipenda uitwe?
Niitwe Hamza.
Hamza.
Yeah.
Mashaallah. Takbir. Hamza ni jina kubwa katika Uislamu, ni mtu aliyepambania Uislamu, alikuwa ni baba mdogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina tukufu. Hongera kwa hilo, na Mwenyezi Mungu akupe thabat, istiqama na msimamo na kuongoze katika maisha yako. Amin.
Ningependa kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa nimevutiwa kwenda kuwa Muislamu kutokana na mafundisho ninayoyapata mtandaoni. Mara nyingi nimekuwa nikipitia peji yako Sheikh. Nimejifunza sana kupitia peji zako, na niseme hii kitu nilishaiplani kuwa ni muda sana, na kwa hili nitabadilisha wengi, nitajaribu kuwashawishi wengi pia kwamba waupende Uislamu kama nilivyotokea kuupenda Uislamu. Yeah. Kazi yangu ninayofanya mimi ni DJ. Ni DJ wa nafanya kazi club, lakini pia event, radio. Yeah.
Sheikh amezungumza hapa juu ya Uislamu na kazi unayoifanya. Uko tayari kubadilisha kazi yako?
Yeah, nitaanza mchakato wa kuanza kujitafutia kazi ambayo itaendana na maadili ya Kiislamu. Yeah, ili niweze kufuata maadili ya dini kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.